Bwana asifiwe sana. Umempatia mtu mambo yako na ile plani ndio ameenda nayo. Sita yako haina mafuta. Haleluya. Sasa jaribu kuweka taa yako mafuta. Inasema nini? Lakini wale wenye busara wakamjibu akasema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango kafungwa. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kitu. Wewe umemwambia mtu mambo yako, unajua wewe huna mafuta. Bwana nabenda kuwa mao. Bwana nabenda nabebesera cheki hapo nifungue kioski. Na yule unayemweleza ako na pesa tayari. Ai bwana, kwa nini kwenda kufungua bwana? Haje kuna niweke batiti kwenye chia hata napatia nyumba hapo. Hii kwa lakini bado silipi kwa pati yao. Nipata kwa tayari kwa kwenda kwa daka kulanga bwana. Ai hata iko nyumba ilala na nyuma. Oh, ai basi. Acha acha. Takwenda kuona kufungwa kama liu. Lakini kama mwalimu cha niko naambia bwana mwengere mwengere. Kwisha. Siku hiyo hiyo anaenda kwa hiyo nyumba na zero nyumba kwa. Hai na kuri, hai na lola nyumba. Hai nyumba hai kokota, hai nakota da. Atu lazima nifagi, hai kufagilia putu. Kwa hiyo ndo ndabla. Tayari na kuna oda putu. Naandike tu. Wewe kumbuka kesho. Wakabesi mokeda dadi kwani ndukusiku nkubonyere malawu. Bwana chebonya ekusa. Tanesi ndakuda niuze kintu maridia na kintu na mafuta kabaka tani rinu redie. Mbele dada mabono yako kale farana ai ndio bwana mabono yako na kapoke kani. Ta kwa pati hao. Hai. Na. Ai. Mjinga ni nani? Kana mafuta, kana spare. Ndio unaonaga watu wengi wanapata shida, hawana mafuta, lakini wenzao wako na mafuta. Wale hawana mafuta, wale hawana maono, wako na maono lakini hawana mafuta. Utapatia mtu kwamba wewe unangojea pesa, lakini unapatia mtu ambaye ako na pesa. Unapatia mtu maono ya college. College fulani ni nzuri, lakini wote kuna pesa na imebaki majina ya watoto wawili yake, ataenda aingie na rafiki yake, yeye kuchaenda, wewe huna mafuta. Biblia nasema na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakisema, Bwana, Bwana, utufungulie. Haleluya. Sasa hapa kuna kitu ambacho huwa nauliza. Haba babuya to simanya abande mkapata mafuta amande pati ama Biblia zenu zinasemaje hapo? Eh? Bande mkapata mafuta. Haleluya. Maana kulikuwa na usiku wa manane, kwa hivyo maduka yalikuwa yamefungwa. Kwa hivyo chiaroserafa Biblia inasema alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambieni, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Kwa hivyo upendo ulio mkubwa kwa Mungu anataka kukukumbusha nini? Anakumbusha mtu tusio watu wa kulala, tusio watu wa kusinzia. Lazima tujibitishe kukesha. Sio kukesha he he, roho yako imekesha, roho yako iko na connection na Mungu ama iko na connection na wale wa jamaa vekusera vandu vekunda kubabe ng'ombe ya choko. Bwana siwe sana, kwa sababu kama huna mafuta wale watu wa ng'ombe zinachokwa na ulicha. Sasa wakusikia sasa vandu kemeshwa wanakio kwa rugudia vile ni bana nasindala na mndu nasindasumbua na kindo nyumbu venyu nasoka na marugu sena kwa marugu ndegiko omanya huyu mtu hakuna mafuta. Bwana sasa manya huyu mtu ndione mavu. Bwana anataka watu wakeshe. Ekulala na kio ukole bona kwa bya kasa. Ekulala na kio ukuone kwa bya lomba. Ekulala na kio kwa yani kwa bya bonya kazi ya Mulungu. Lakini sio mara ukekembirishwa na kio. Basi sasa kembirishwa mpaka kubuka kuchatuka kwa kando hivi. Kwa kubuka kufuma buli. Sasa watu wanafanya hivyo. Asina kwa sikina bwana ukasuna bwana bwana vile kagora nikiko da vingiso mpaka kotolo buli. Eh? Hiyo ni kitu ya kudisconnect. Abacha alolaki. Naonyesha bado hao watu bado mafuta ndegiko. Basi sasa tena kwa dabingo. Baku vingapi kuminengenesha. Ukindo. Mamranga. Eh? Eh? Eh. Nao bwana sasa hawajakataa. Haina shida. Kumbe mpaka kukemeshe. Ekucha tukaina nisinda kuna neka mwamranga. Oh, pole. Sasa ni wokumoni ung'ang'ane na kubuye kwa Bwana na kusharudi kwa Bwana upate mafuta. Bwana anasema nini? Kesheni kwa sababu hamjui saa wala hamjui siku. Sasa mpaka tukeshe. Sio watu wakati tuko tumeshiba ndio lomba. Ili tukatakasikira woru hii hata chombo kingisebesha vile. Ako malombi kadalo mbwato. Sasa Mungu ananicho nimanya. Sasa hiyo si kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Eh? Si kwenda mbinguni, nataka kung'ang'ana na neno la Mungu kujaa kila wakati. Bwana ukae ndani kwako. Hata kadede lako Bwana nekunda pesa. Bwana nasikia. Kwa sikira kwa kabla simu. Halo. Memwana kosi ndelo la 100,000 kwa chepata. Haisi nase ogona kwa chepata. Hai bado. Hai. Namba nicheniwa he. Bwana asifiwe sana. Unajua, wacheni niwaelezage kitu mwelewe. Kama mafuta iko, kama neno la Mungu liko ndani ya moyo wako, shida ile ambayo unapitia, Bwana anaweka wadhamini wanakudhamini wewe. Haleluya. Eh? Wale watu mimi saa nyingine nazungumzaga mambo mnaona Mungu si wabele lakini. Kuna dada hapa alipataga shida sana. Usho mwenyewe. Leka ngangana saa yote kufagia. Saa yote kufagia. Saa yote nini? Saa yote. Mwambie mama, wewe shida yako imeisha. Wewe unasumbuka na kazi. Hata usitafute kazi, utaitwa kazi. Mungu akampatia kazi. Paka na lifuta mwana ndalifu. Na watu hawakuamini, hata Josa, watu wa Josa hawakuamini. Hawakuamini.
Hata mpaketa kwa nje pia mimi. Hawaamini. Eh? Hawaamini. Kwa deko. Sasa hata kama anapanda kwa bodaboda, kama usichukue ya bodaboda sawa sawa, huwezi kusema hai kunilipa mandwa hiyo. Bwana sasa, yaani Bwana amemwinua na mimbari, lakini ni kwamba lazima ukeshe ukimtafuta Bwana, na Bwana atubariki. Chukua nafasi ya